Lakini ukifanya kwa ubora, mapishi yako yakawa mazuri, nataka nikwambie soko litapanda, utafurahiwa na watu wale walaji. Lakini ukilipualipua, hata ukisema Mungu bariki mandazi haya yanunuliwe yapate soko, hayatapata soko kwa sababu hayana viwango. Na wala usimlaumu Mungu kwamba eti Mungu hajakubariki. Hapana, Mungu yupo tayari kuwabariki watu, lakini lazima hao watu wafanye vitu kwa ubora na kwa viwango vinavyotakiwa. Huwezi kuwa ni fundi ujenzi tu, unajenga nyumba zimepinda, hazijanyoka, alafu namwambia Mungu nipe wateja, nipe tenda, nipate matenda makubwa makubwa. Ni dhahiri kwamba Mungu hawezi kuachilia baraka hapo. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hufanyi vitu vyako kwa ubora. Anza kufanya kwa ubora unaomfurahisha Mungu, alafu Mungu ataachilia baraka na hizo baraka zitakuinua, kwa sababu Biblia inasema baraka ya Mungu inatajirisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ili Mungu afanye kitu kwako, ili Mungu akuinue, ili Mungu akubariki katika kile unachokifanya, lazima ufanye kwa ubora. Nataka tuangalie mifano kadhaa ya kwenye Biblia ya watu ambao walifanya vitu kwa ubora na Mungu aliwabariki na Mungu aliwainua. Mfano wa kwanza tunamkuta mtumishi wa Mungu Sulemani. Sulemani, Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani aliamua kujenga hekalu kulingana na ukuu wa Mungu anayemjengea hekalu hilo. Yaani alifikiria akasema, nataka nijenge hekalu, namjengea Mungu hekalu kwa viwango gani? Akagundua Mungu wangu ni mkubwa, natakiwa nimjengee kwa viwango vinavyomstahili Mungu wangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, twende pamoja, kama na Bible yako hapo, fungua Biblia yako, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi, Sulemani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mierezi ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kumfukizia mbele zake fukizo la manukato, na ya mkate wa uonyesho wa daima, na ya sadaka za kuteketezwa, na za asubuhi na jioni, na za siku za Sabato, na za mwezi mpya, na za sikukuu zilizoagizwa na Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Nayo nyumba nitakayomjengea ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba ikiwa mbingu hazimtoshi wala mbingu za mbingu? Nami ni nani hata nimjengee nyumba isipokuwa kwa ajili ya kufukizia fukizo mbele zake? Unipelekee basi mtu mstadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na nyekundu na ya samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu pamoja nami, aliyewaweka baba yangu Daudi. Niletee tena mielezi na miberoshi na miti ya msandali kutoka Lebanoni, maana najua ya kwamba watumishi wako hujua sana kuchonga miti Lebanoni. Na tazama, watumishi wangu watakuwa pamoja na watumishi wako, ili wanitengenezee miti kwa wingi, kwani nyumba nitakayoijenga itakuwa kubwa ajabu. Tunajifunza kwa Sulemani. Sulemani mtoto wa Daudi alipoanza kutawala, alikuta baba yake ameshaandaa baadhi ya vifaa kwa ajili ya kumjengea Bwana hekalu. Lakini Sulemani akakaa chini akajiuliza, nataka nimjengee Mungu nyumba, nataka nitengeneze hekalu watu wafanyie ibada, nimjengee Mungu hekalu lenye ukubwa kiasi gani, lenye uzuri kiasi gani? Akamtafakari Mungu wake akasema, Mungu wangu ni mkubwa, tena ni mkuu juu ya miungu. Siwezi nikamjengea tu kitu ini mradi kitu, siwezi tu nikajenga hekalu ini mradi hekalu, hapana, lakini nijenge hekalu lenye viwango vya kiungu, lenye viwango ambalo hata Mungu akilitazama atasema hakika mwanangu amejenga. Nataka nikwambie, Sulemani anasema nitamjengea Bwana nyumba kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye Mungu mkuu sana juu ya miungu yote. Hebu jiulize swali, wewe kama mtumishi wa Mungu unafanya kazi ya Mungu, umewahi kufikiri kwamba kile unachokifanya kinatakiwa kiwe cha ubora kiasi gani?
Au unafanya mambo ya Mungu kwa kulipua lipua, alafu baada ya hapo unasubiri Mungu akubariki? Atakubariki kwa namna gani? Kwanza fanya kitu ambacho Mungu akitazama anafurahi. Kama unahubiri, hubiri kwa viwango. Kama ni mwana maombi, omba kwa viwango vinavyotakiwa. Usilipue lipue, hapana. Uwe na imani thabiti. Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawa na neno la Mungu. Usije ukaomba baraka kwa Mungu kwamba Mungu nibariki, Mungu nitembelee, Mungu nisaidie, wakati wewe mambo yake, mambo ya Mungu unafanya juujuu, unafanya kwa kulipua lipua. Ni dhahiri kwamba Mungu hatakubariki. Sulemani anamwambia mfalme Hiramu, niletee watu stadi, watu mafundi, watu hodari, wanitengenezee hekalu. Haleluya! Sikiliza, Mungu wetu upenda vitu vizuri. Unapofanya kitu kwa Mungu, fanya kitu kizuri. Kama unatoa sadaka kanisani kwako, toa sadaka nzuri ili Mungu aibariki. Unapotoa sadaka ambayo haimbariki Mungu, ni dhahiri kwamba Mungu hatakubariki. Unapofanya utumishi kinyonge, kidhaifu dhaifu, kumbuka Biblia inasema ufalme wa Mungu ni nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa hiyo usifanye vitu kinyonge kinyonge. No, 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 no. Hata kama unafanya kazi ya kufagia ndani ya kanisa, fanya kwa ubora, fanya kwa viwango, fanya vizuri. Usiangalie wanaokuvunja moyo, usiangalie wanaokukatisha tamaa, usiangalie wanaokucheka na kukudharau. Fanya kwa viwango, fanya kwa uwezo wako wote, fanya kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Kwa hiyo unapofanya kitu kwa Bwana, hebu fanya kwa moyo. Sulemani akamjengea Bwana nyumba nzuri, nyumba kubwa, akaweka humo dhahabu, akaweka humo vitu vya thamani kubwa, akatengeneza vizuri. Yani hekalu likawa zuri. Tunaposoma kwenye Biblia tunaambiwa alitumia gharama kubwa sana kutengeneza hekalu, na alitumia miaka ya kutosha kumjengea Bwana hekalu. Lakini wazo lake kubwa ni kumjengea Bwana hekalu ambalo litakuwa na utukufu, litakuwa ni zuri na kubwa, kwa kuwa Mungu wake ndiye mkuu juu ya miungu. Ndugu mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, Mungu anakutaka wewe uinuke. Kwenye kitabu cha Yoeli anasema, waamsheni mashujaa. Natamani uamke sasa. Inawezekana ulikuwa unamtumikia Mungu kwa viwango fulani vidogo, unafanya kama kazi ya Mungu ni chaguo la pili au chaguo la tatu, kwamba ninapopata muda wa ziada ndio nafanya kazi ya Mungu. Hapana, Mungu anataka ufanye vitu vyake kwa kiwango na kwa ubora ambao yeye anataka wewe ufanye, na si tu kulipua lipua kwamba unafanya tu bora liende. Hapana, Mungu anaangalia viwango gani unafanya. Nataka tuangalie mifano mingine kwenye Biblia, watu ambao walifanya vitu kwa ubora na Mungu aliwabariki. Kuna mtu mwingine anaitwa Habil. Huu ni mfano wa pili. Wa kwanza ni Sulemani, wa pili ni huyu Habil, shujaa katika kutoa sadaka. Habil alikuwa ni shujaa kwenye eneo la kutoa sadaka. Kitabu cha Waebrania sura 11 kuanzia mstari wake wa 3 kuendelea mpaka mstari wa 32 umewataja mashujaa wengi pale, utawaona. Na kila shujaa aliyeandikwa pale kuna kitu alifanya. Kuna kitu alifanya. Habili ameandikwa kuwa ni shujaa kwenye ule mstari wa 4 kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Huyu ni mmoja kati ya mashujaa waliowahi kutokea kwenye Biblia. Huyu ni mtu ambaye kwanza hakuwa na mahali, si Biblia haijaeleza kwamba alijifunza wapi utoaji, lakini naamini kwamba baba yake Adamu au mama yake Eva bila shaka walimueleza kwamba kuna Mungu, kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na tunaona Habil pamoja na Kaini wanafanya maamuzi kwenda kumtolea Mungu sadaka. Habil akatoa sehemu ya mifugo iliyonona sadaka kwa Bwana. Huyu Kaini yeye pia akachukua sehemu ya mifugo yake, sehemu ya mazao ya shambani, wakaenda kutoa sadaka wakiwa wawili, wamekwenda kumtolea Mungu sadaka.
Lakini Biblia inatueleza wazi kwamba sadaka ya Habil ikapata kibali mbele za Bwana. Biblia inashuhudia kwamba kwa imani Habil alimtolea Mungu sadaka iliyo bora au dhabihu iliyo bora. Haleluya! Alipotoa dhabihu bora ikapata kibali mbele za Mungu. Mungu akaikubali, akaitakabali sadaka ya Habil na akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa nini? Kaini hakutoa sadaka yenye ubora, hakutoa sadaka yenye viwango. Kumbuka nimekuambia tunaangalia sehemu ya pili, sehemu ya kwanza ya somo letu ambayo inasema kwamba ili uweze kuwa shujaa katika Mungu lazima ufanye unachokifanya kwa ubora na kwa kiwango kinachombariki au kinachompendeza Mungu. Kaini alitoa sadaka iliyo bora. Wewe unapofanya kitu kwa Mungu, je, unatoa kilicho bora? Kama unatoa kilicho bora, una haki ya kubarikiwa. Lakini kama unatoa kisicho bora, huna haki ya kubarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu mpenda, popote unaponisikiliza, chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana, hebu fanya kwa ubora. Kumbuka hata kule makazini kwetu, kule unakofanya kazi yako, una bosi wako. Bosi wako hawezi kukupa promotion ikiwa haufanyi vitu kwa ubora. Na kama utadai upewe promotion au unakwenda kwenye maombi uombewe ili upate promotion wakati kazi yako hufanyi kwa ubora, nataka nikwambie hutapata promotion. Na hata ikitokea umepata promotion, utashushwa siku moja. Hata ikitokea umepandishwa cheo, utashushwa kwa sababu hufanyi vitu kwa ubora. Ukitaka Mungu akuinue.